Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mama Livi, wengi wananifahamu. Mimi na shuhuda tatu. Wiki iliyopita niliumwa kwenye mwezi huu wa 7, niliumwa sana sana. Nilipotoka bafuni nikaanza kutapika, nikatapika damu. Mume wangu akaona hali ni mbaya, maana nimelegea, kwamba ninazuiliwa. Akampigia mtumishi. Mtumishi akamwambia mama mtumishi, hebu muombee Mama Livi mara moja. Yaani hata ile kuongea ni kwamba ninajikaza, maana hata sauti haitoki. Ninakohoa huku naendelea kukohoa huku naendelea kutapika damu. Lakini cha ajabu Mungu alifanya. Kesho yake niliamka mimi ni mzima, kila kazi nilifanya.
Patie Bwana makofi ya shangwe. Mambo ya simu mwanangu, hebu ngoja, mambo ya nini? Yaani mimi nasikia raha, kumbe simu zinafanya kazi namna hii. Aise, korona haina kazi wala haina biashara na sisi. Ehe.
Hiyo siku nikashinda. Kesho yake kakangu akanipigia simu akaniambia, sister, ninaumwa vibaya sana, ninaomba uje ukanipeleke hospitalini. Kwanza kunipigia, amenipiga simu yangu sipokei. Baba akapokea, akamwambia ngoja nikupe huyu hapa. Nikapokea ile simu, akaniambia dada, naomba unipeleke hospitalini. Nikamwambia bali vipi, kwani ina maana ni mimi mwenyewe nipo, watu wengine nao wampeleke hospitalini? Akaniambia hapana, usiseme hivyo. Nikamwambia mimi sijui, mimi mwenyewe ninaumwa hapa, sina hata nguvu. Bali akavaa nguo anataka kuondoka. Nikamwambia huwezi kuondoka uniache, nisubiri kwanza tuwekee ng'ombe tufanye kazi zangu zote ndio niweze kwenda. Tukafanya kweli zile shughuli zote. Kakaangu bado ananisubiri. Nikaenda, nilipoenda nikamwangalia, nikamwambia kaka, umeumwa kuanzia lini? Mbona umeisha? Hata mimi mwenyewe nimeisha, maana ninaumwa mpaka hapa niliko. Mbona uko hivi? Akaniambia mimi nakwambiaga ninaumwa, wewe uamini. Sasa jionee mwenyewe. Akanipa ufunguo, akaniambia hizo funguo, hilo duka hapo utajua dadangu utakachokifanya, lakini mimi naenda hospitali, mimi sijui. Nikasikia roho ya uchungu, nikamwambia Mungu, simama na huyu ndugu yangu, kwa sababu mimi nasali Mispa na ndugu zangu wote nawashirikishaga katika Mispa, nawaombeaga. Nikamwambia baba fanya. Mimi nikaenda nikamwambia bali wewe nenda na huyu mtu. Alivyoenda akapimwa vipimo vyote, akaambiwa na sukari, na sukari iko juu 30 sijui na 7. Wakakaa hapo wakamhudumia mpaka kwenye saa 11 Balivi ndio akaja akaniambia mimi naenda, lakini mtu wako amelazwa. Nikamwambia sasa itakuwaje? Balivi akaniambia naomba ukae hapa hapa, endelea kumsaidia hii shughuli kwa sababu ni pesa ndo zinatumika pale. Nikaendelea kukaa, nikatoka hapo kwenye saa 2 nikakutana na mamangu mdogo, nikamwambia mama, kaka yuko hospitalini. Akaniambia kaka yupi? Kaka Benja. Akaniambia shida, nikamweleza. Akaniambia hamna shida, tuendelee kumwombea Mungu, mbona atapona. Tukaendelea hivyo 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 hivyo. Juzi tena akawa amezidiwa, nikampigia mtumishi. Mtumishi, kakaangu hali sio nzuri tu. Mtumishi akaniombea kakaangu, na yeye kule kweli hali aliyokuwa nayo, maana alikuwa ni hali mbaya. Mungu alimsaidia.
Nilikwambia fanyaje?
Uniambia nishike kichwa, niite nafsi yake, ule ugonjwa wake uje kwangu.
Niite nini? Ule ugonjwa wake uje kwako. Nini kilitokea?
Nilijisikia yani kila mahali palikuwa pananiuma, utosi ukawaka moto, yani utosi ninatamani kuchanganyikiwa.
Utosi ukawaje? Ehe.
Ni kwamba Balivi alikuja hapo, maana nilikuwa kitandani, mtumishi ameniambia nikae karibu na kitanda. Kwa kweli nilimuona Mungu, maana baada niliposema amen nikasikia kama vile ubaridi umeniingia kote. Nikakaa muda si muda, nikampigia kaka nikamwambia vipi? Akaniambia naendelea tu vizuri, lakini bado nayo drip. Nikamwambia hamna shida, utaendelea kupona, maana na sisi tunaendelea kukuombea. Akaendelea tu kuendelea kukaa hospitalini. Juzi akaruhusiwa kiubishi ubishi tu hivyo hivyo, akaja nyumbani, akawa anaendelea kuchoma sindano hapo nyumbani na drip. Akarudi tena hospitalini tarehe 4, akapimwa, akaambiwa na 23.8. Nikamwambia lakini wala usiogope, utapona mpaka hapa, maana mara ilipimwa iko 12, mara yani inashuka na kupanda. Nikamwambia utapona, na naamini mpaka sasa hivi amepona, maana hata leo nimeongea naye, maana leo sijaweza kufika huko, anaendelea vizuri, maana nimeongea naye kwa njia ya simu, na kesho naamini akienda kupima amepona.
Haleluya. Sema na iwe hivyo.